There you go. Mpenzi mtazamaji wa runinga hii ya MBCI na makala haya ya uhalisia, na tumia kwamba uko mzima buheri wa afya, na kingine ni kwamba Mwenyezi Mungu amekulinda, amekuhifadhi, na zaidi ya yote ni kwamba amekuwa ni mwema. Na awamu hii makala haya yanakujia kutoka jiji kuu la Kenya, Nairobi, miongoni mwa mitaa ambayo inapatikana viungani mwa jiji la Nairobi. Now, mgeni ambaye niko naye, by the way, Kamete is my very good name. Mgeni ambaye niko naye anafahamika kama mwinjilisti Nancy Kolomani, na Nancy Kolomani anatokea papa hapa Nairobi, na ana ushuhuda ambao utakushangaza, utakuhuzunisha, lakini mwisho mwisho utaweza kuona mkono wa Mungu vile ambavyo Mungu anafanya mambo kwa njia ya ajabu sana. Unaweza ukapitia mambo magumu na mengine ya kutisha na zaidi, lakini Mungu kwa sababu ana nguvu anakunusuru na unapata ushuhuda wa kushuhudia. Why am I saying so? Kwa sababu wakati ambapo alikuwa katika darasa la tatu, Evangelist Nancy, wakati sasa huu ni mwanafunzi mtoto mdogo tu, aliweza kujipata mikononi mwa dhulma za kimapenzi. And aliyekuwa anatekeleza haya yote ni mtu ambaye anamjua, mtu wa karibu sana. And I don't want to go into more details on the same. Na kwa sababu hiyo alidhulumiwa kimapenzi tangia akiwa darasa la tatu hadi akafika darasa la 8. Na kupitia hali hiyo kulimfanya akaweza kupitia mambo mengine mengi kama vile ambavyo utasikia katika awamu ya kwanza na awamu ya pili katika Jumapili ijayo. Now ladies and gentlemen, huu ndio ushuhuda wa mgeni ambaye niko naye siku ya leo. Tunashukuru Mungu ya kwamba tumepata nafasi hii ya kuweza kusikia ushuhuda wako because you have gone through a lot. Na ushuhuda wako unaanzia wakati ambapo ulikuwa katika darasa la 8, no, la tatu, wakati bado wewe ni mtoto mdogo tu. So nafikiri kwamba tunaanza hapo. We have two episodes. Episode ya kwanza pale ambapo itaishia is okay, and then next time tunakuja katika awamu ya pili.
Asante. Sasa okay, sasa
Yes.
tukiwa wadogo, bahati mbaya hatukuishi na mama yetu. Tulikuwa tunaishi na mama yetu, lakini wakati mmoja akaamua kwenda kuishi home ushago. So si tukaachwa na my dad in Nairobi.
Town. Okay.
So si tukawa tunaishi na my dad in Nairobi. Na my dad ni mtu wa watu, so yeye anapenda sana kusaidia watu. So that time alidecide kuleta a relative home tukae na yeye.
Yes.
So huyu relative akawa ni pastor, eh? Na mi nilikuwa class 3, so sikuwa naelewa vitu mingi zenye zilikuwa zinafanyika, but nilikuwa nakumbuka alikuwa anakuja room yangu and then anafanya hivyo, ananidhulumu kimapenzi and then he goes.
Kimapenzi sasa.
So ananiambia, "Usiambie mtu, unakumbuka mi ni pastor, unajua pastor wanalaana." So mi nilikuwa namsikia akiomba namuogopa, like huyu nikijaribu kusema anaweza niweka kwa maombi na kutakuwa poa.
Ai.
So ikaninyamazisha all through hiyo primary life from class 3 to class 8. And I remember kuna time nikiwa class 6 niliambia my dad, "Nataka transfer, nataka unipeleke shule nyingine, sitaki kumalizia shule yenye niko." So my dad hakuwa anaelewa, na sasa juu alikataa na mi nishachoka, yani nishachoka hii dhulma, nikasema, "Ah, si basi nikufe." So nikaenda kwa bedroom yangu nikajifungia, na kulikuwa na Piritons mahali Basi zilikuwa kwa kitin tu, so nikazichukua zote ni kama githeri na nikarusha kwa mdomo na nikajipeleka nikalala.
Yeah.
So kwa hiyo hali ya kulala nikaanza kusikia my dad akiitana, like ako huko kwa mlango anabisha akiniita, "Nancy, Nancy." So mi nikajiona nimetoka, like nimetoka, like Nancy ametoka kwa Nancy, unaniget, eh? Nimetoka, niko huko na babangu.
Like nimesimama hapo kwa mlango na babangu naita Nancy. Like huyu Nancy anaitwa ni different na mimi. So niko na Nancy amki, babangu ametoka mbio tena akaenda nje ya dirisha kule bedroom ndo aigonge karibu na penye kichwa yangu iko. So mimi nikamfuata huko penye ameenda, nikamfuata huko nje. So akaanza kugonga, ndo nikaona ai, huyu Nancy mwenye amki, this is serious. So nikaanza kugonga kwa nguvu nikiita Nancy, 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 amka.
So unaona ikiwa ndoto ama ni kama,
Naiona si ndoto ime happen, like nilitoka nikaona nimetoka. Like me feeling myself, najua ule ni mimi, lakini sasa kenye sikuwa na understand, mbona niko hapa na my dad, niko nje ya mimi, na mbona my dad anaita Nancy na Nancy haamki?
lakini unajiona pia uko nje ya wewe.
So nikaanza kushtuka in my spirit, ndio sasa nikaanza kuita Nancy, Nancy, amka.
Ah, I get it.
So nikashtuka, nikaamka, nimehema, nimesweat, na vile niliamka my dad akarudi ndani akabang mlango, wewe uko na kichwa mzuri wewe, unalalaje saa hizi? So I wanted to explain, lakini hakunipea hiyo chance.
Oh, kwa hivyo wakati ambapo unajiona Nancy nje ya Nancy, baba yako kwa kweli alikuwa anaitana.
Alikuwa anaitana, nilimpata hapo, yeye ndo alifungua mlango akasema, mbona unalala mchana na kuita na hata usikii?
Ah.
Eh? Nilikuwa nataka nimwambie whatever I was going through that time, lakini sasa sikupata hiyo chance kwa sababu alikuja na ile ukali, so pia mimi nikajikunja. So ikaendelea hivyo na hivyo na hivyo until now class 8. So venye nilifanya class 8 nikasikia nimefurahi juu sasa nilijua obviously high school sitasomea hapa, nitapelekwa home penye nataka. So nikaambia my dad, I mean nataka kwenda kusomea Western.
So for the 5 years, that is what you went through.
Yeah, that is what I went through, and remember I'm a firstborn kwetu, so hakuna dada ama ndugu mkubwa nilikuwa naye mwenye naweza ambia.
Ah.
So nilikuwa na nyamaza peke yangu. So after primary, so nikapumua, nikasema hey, finally naenda high school karibu na my mom. So nikasema nataka kwenda penye my mom ako Western, na huko ndo nikapelekwa. So nikiwa huko, hiyo kitu ilikuwa imenitraumatize sana juu sikuwa na mtu nimeambia, so I was thinking too much, na hii ni kitu ilikuwa imehappen for long. So kufika high school sasa si ndio nikaanza bedwetting. Hey, na hakuna kitu mbaya kama bedwetting in high school, boarding. Inafika time ya kuanika hiyo mattress.
Utachekwa na wenzako mpaka.
As pretty as I am, hi, nabebana na mattress ya makojo kwa roof.
Yeah. And because of the trauma that you really went through.
So yeah, because of the trauma that I went through. So people never understood. Watu walikuwa wana understand nini inaendelea. So watu walikuwa wananitanga tu kikojozi.
Aha.
So kuna time hata niliogopa kutoa mattress nje ikanyeshewa. Na kwa sababu imenyeshewa na watu wanajua mimi hukojoa kwa bed, hakuna mtu anataka kushare yake na mimi. So I had to sleep kwa hizo machuma. And ilikuwa so bad. Ile yenye nilikuwa natamaningi tu ningepata mtu nimwambie ile kitu na go through, but bado hakuna mtu naweza ambia.
Hamna.
But sana nilikuwa nasema this is better because at least niko shule na hakuna mtu ananijua vizuri hivyo na hakuna mtu anajua kwetu. So haikunisumbua hivyo sana, though ilini affect to some point. So from high school, okay, nili bedwet from form 1 through form 4, and even in some marriage. Even in some marriage bado nili bedwet. So nikimaliza nikiwa form 2 niliingia kwa group fulani ya ma friends ambao wakaniambia, ukiwa msichana na hauna boyfriend you're nothing. Like hata umatch kwa hii group, you need a guy. So ndio ni fit kwa hii class hii ya friends wenye naambiwa, si I had to find a friend, rather a boyfriend, na nikaangukia boyfriend. So huyu boyfriend akawa very patient na mimi, story ya sex hakuwa iniambia. So mi niko na this guy, this is a very serious person. So immediately after high school, and the guy comes and is like, wewe nimekuvumilia kuanzia form 2 mpaka saa hii, who does that? And boom, I got pregnant. Yeah.
Emir, ni wakati umetoka form 4 sasa.
Nimemaliza tu form 4 hivi. Ndio nimemaliza tu form 4.
Ukapata ujauzito.
So nikapata ujauzito. And nakumbuka nilikuwa nimeperform so well. So my dad alikuwa na a lot of hopes na mimi. Yani alikuwa tu na a lot of hopes na mimi na kwenda college na stuff. But now here I am pregnant. So nika gather courage na nikaambia my mom. Of course alikuwa very disappointed, but akaniambia yule kijana amesemaje? So me I went and talked to the guy, akaniambia, you pregnant aje? Unajua mimi nalipiwa kampo, Niko karibu kumaliza, utafanya babangu hata nilipia.
Haya.
Hiyo kitu itabidi umetoa.
Kurukwa ndo hiyo.
Hiyo kitu itabidi tu umetoa. Na ukikataa kutoa, just know I'm not responsible. Utajipanga na hiyo kitu peke yako. So mi nikabeba the exact words, nikaenda nikaambia mamangu venye niliambiwa. So my mom was like, hapana, huwezi abort huyo mtoto wewe. Hiyo ni mistake ulifanya, but now the baby is there, hakuna venye utafanya, ni utalea mtoto wako peke yako. So nikakaa na ball yangu. Of course my dad alikuja kujua, akakuwa very disappointed to an extent that hata hakutaka kukuja home kuniona. So unaona sasa my mom pia anaenda kusuffer kwa sababu yangu. Saa pesa hatumiwi, nyumbani haji, so ni mimi tu na my mom. So nikakaa nikalea mimba. Venye ilifika 8 months nikafikiria, let me call this guy nione kama ata change mind, atanihurumia, akuje akubali tu ball. But nikipiga simu a lady picked, akaniambia, ni nini unashinda ukisumbua bwanangu? Mwache alee watoto wake vizuri. And I'm like, what? Bwana? Bwana aje? Ndo nikakuja nika find out kumbe this guy was even married with 2 kids and I didn't know. Sa hiyo shock ikafanya nikaenda into labor. So I delivered from home. Luckily nilizaa vizuri nikiwa tu nyumbani. So after delivery nikakaa home, nika decide let me go back to Nairobi. Juu sasa kuna mtoto, venye mtoto alifika 6 months, nikasema wacha niende Nairobi ni hustle.
So ni kama stori za shule ziliishia tu hapo.
Stori za shule zilikuwa zimeishia tu hapo.
Okay.
Sasa nikasema wacha nirudi Nairobi ni hustle na niombe my dad forgiveness. Kama atanisamea tu na niallow ni hustle, nikuwe nasaidia madhe kufanya kulea mtoto. Na madhe akasema ni sawa, atabaki na mtoto wangu. So mimi nikamwacha na mtoto wangu akiwa na 6 months, nikakuja Nairobi and I apologized to my dad na akasikiza, akanisamea, akaniambia I'll take care of your son, but hiyo makosa isifanyike tena. Akaniambia sasa wewe utatafuta kitu utakuwa unafanya ku keep busy, but I'm also thinking of taking you back to school. Mi niko na this is a plus. So luckily nikapata tu kazi haraka kwa kampuni fulani ya Muhindi. So tukiwa tumefanya fanya, I think ndo nilikuwa nimefanya, it was now going to my second month. So nilikuwa bado nime make friends. Na nilikuwa nime make friends wengi wao wanaume. So kuna mwanaume kwa hii group yangu ya friends alikuja akasema mamake ni mgonjwa na anataka sisi kama team tuende home tuone mamake. So mi sikuwa na issue. Mi nikamwambia ni place tunaweza enda turudi. Akasema hey, we can go and come back. Nikamwambia okay, then that is okay. Then nikasuggest nikamwambia okay, kama then ni mgonjwa si tungoje kwanza tufanye shopping end month tukilipwa ndo tuende kaa tumembebea ka kitu, tunaendaje kuona mgonjwa hivyo? Akasema nyi msijali, mi nataka tu presence yenyu, shopping na everything nitafanya mwenyewe. Mi nikasema it's okay. So we were to go like okay, tulikuwa kama tuende sa there in 2 weeks, no 2 weeks, in 2 days time. So ikapata hiyo time my dad alikuwa ameenda ushago. Na hiyo time ndio pia mi nikaplan juu father yuko, tunaweza enda huko na turudi before afanye nini?
Arudi.
Arudi.
Kwa hivyo asijue.
Asijue nilikuwa nimeenda mbali.
Kwa hivyo ni kisirisiri.
Ni kisirisiri. So nikaambia my siblings, juu mi ndo nilikuwa nimepewa pesa ya ile time mpaka father atarudi. So sikuwa nimeonyesha mi uficha wapi ndio wasiende kuchukua kaa siko. So niliwaacha tu na breakfast na lunch. Nikamwambia supper nitakuwa nisharudi tutabuy. So alafu tulikuwa my dad alikuwa ametuachia biashara yake ya kuuza chips. So nilikuwa nimechonga waru nimeziweka ndani ya bucket. Ndio nikirudi tu
Ni kuanza shughuli.
nikuzikaanga. So hiyo day in the morning nilirauka mapema sana, tukapatana hapo kwa gate. Ai, nikamuuliza na wengine wako wapi? Akaniambia kila mtu ameleta excuse, oh. Wameni disappoint, the guy now.
Oh, this guy.
So mimi nikaona bas tusi waste time, twende turudi mapema. So kutoka nikaona nika tunaenda country bus. Okay, tukafika country bus. Na mimi najua tukifika country bus hizi ni basi si upanda tukienda Kakamega. But nikajiambia tena lakini kuna kwanga wengine wanashukianga hapa Kawangware. So si maybe tunashukia pia sisi hapo, maybe anapenda tu basi kubwa.
Yeah, so maybe.
So tukaenda, na venye tulienda tukaenda. Ilifika saa 8 hatujafika, ndio nikamuuliza we, Si uliniambia tunaweza enda turudi? Ananiambia hii gari ni kama iko na shida. And I'm like, ah, kwani tuko kwa gari mbili tofauti? Si mimi pia niko kwa hii gari na sijaona shida hii gari. Then akaanza, oh, unajua kuna vitu tu mingi nilikuwa nataka nikwambie, but sasa anga ilikuwa ishafika huko, hata sikuwa namsikia vizuri anasema nini. But again nikajiambia wacha nitulie, kwa sababu nilikumbuka kwa kibeti yangu nilikuwa na 50 bob. Na hii distance tumetembea hakuna venye ni ya 50 bob. So naweza anza kiherehere na nirushe maneno akose kunilipia transport ya kurudi. So nikanyamaza, nikahumble. Now in my spirit I'm like, what? Sasa hapa nitafanyaje? Because according to ile math napiga, hakuna venye tunaweza rudi the same day. Na hata kama tutarudi the same day itamaanisha watoto wetu huko walilala njaa. Juu tutafika tumechelewa sana.
So mnarudi mkienda pande, like mnaenda mkienda wapi? Ni pande gani?
Tunaenda hiyo boda ya Nairobi, Kenya na TZ. So tukafika huko usiku saa 4. Kumenyesha hata sijui ni stage gani, sijui ni wapi. Then kuingia kwa boma napata watu wamefurahi. So me I'm like, ai, kwani hawa watu wanafurahingi mtu akiwa mgonjwa? Huku kunaendaje? So nikakaribishwa vizuri, but sasa me I'm just thinking of back home. Nikabadilisha zile nguo nilikuwa nazo, nikamwambia nisaidieni na nguo zingine ni change, hizi mnianikie mahali. Kesho asubuhi lazima nitoke nazo mapema. So wakazichukua vizuri na wakanipatia zingine. Na mi juu sasa naona hata nikifanya nini nishachelewa, wacha sasa tu nikae, na nikazima simu. So tukakaa. Ndio huyu mama akaja sasa, huyu mwenye anafaa kuwa mgonjwa akakuja, nikamuuliza wewe ndio mam? Si ni mambo wewe ni mgonjwa? Akaniuliza mimi nakaa mgonjwa? Au kuambiwa kwa nini unakuja? I'm like, kuambiwaje? Mimi niliambiwa nakuja kuona mgonjwa. Akaniambia wewe ni bibi.
Hey.
So nikabaki what? Nikamwambia unajua uko home nimeacha mamangu na mtoto mdogo. Niliacha mtoto wangu akiwa na 6 months. Huko Nairobi nilikuwa nimekaa tu hata haijamaliza 2 months. Alafu unaniambia mimi ni bibi ya mtu. Na alikuwa so arrogant ile yenye hata yeye mshtui, alikuwa ananiambia kwani atakufa? Si umemwacha na mamako? So nikamwambia juu mimi sikuwa nimejipanga, itabidi niende kwanza alafu nitarudi sasa officially. Na akawa mzuri akaniambia ni sawa. So time ya kulala wakaniambia unaona hii hao yetu sisi kwa mila zetu huwezi lala hapa. Sasa wewe utaenda tu ulale na mwenye ulikuja naye.
Guy.
So tukaenda tukalala na tukalala. So in the morning mi nilishtuka tu around 6. Kuamka napata niko peke yangu. This guy alishaenda. Aya, zile nguo zenye nilikuwa nime request wanioshe, wanianikie ziko ndani ya ndoo ya maji kwa kona somewhere. And I'm like ni nini? So nikaanza kuita this guy, nikaona haitiki, nikakimbia mbio mpaka kwa ile nyumba ya mamake. Niende niulize ako wapi. Mamake akaniambia ameshaenda Nairobi. What? And I'm thinking aje ameenda aje? Akaniambia ameshaenda, alitoka mapema. We huwezi enda. Huwezi enda hivyo venye unafikiria, lazima ukae. And I'm like nakaaje? Okay, nikajaribu kuambia huyu mtu alikuwa rafiki yangu. Sikuwa namuona kama husband. Nilikuwa namuona venye naweza ona brother yangu. So hakuna venye tunaweza ona naye.
You had never dated even.
We had never dated. Mi nilikuwa najua huyu ni rafiki yangu venye you can confide in someone. So nilikuwa namwambianga so many things about myself, nikidhani I'm just sharing with a friend. Kumbe yeye alikuwa anaona wife. So nikakimbia kwa kibeti yangu, nikapata kale ka 50 bob kangu pia alikabeba. So nikachukua simu yangu nikaakisha, nikapata I tried calling za my dad kama zote. My heart was just racing. Najiuliza nitaambia nini huyu mzee? Nitamwambia nini? So nika call my mom. Na nikaambia my mom everything that happened. Nika explain to her venye nimekwambia. And she was like, okay, if that is the case, kama bado uko huko basi itabidi ukae huko, watu wa kutrust waanze kukupatia pesa, uende sokoni uambie hukuenda na nguo, kupatia pesa ya nguo as you save. Hiyo pesa ikitosha transport, fanya nini? Rudi ushago, usiende Nairobi. Juu babako ile hasira yako nayo atakuua akikuona.
Ay, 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 ay.
Anasema umetoroka na mwanaume na umemwachia mtoto mwingine mdogo ni yeye analea. So mimi nikaona okay, so long as my mama anajua at least I'm at peace, wacha nifanye venye ameniambia. So nikakaa, nikaanza kuonyesha tu niko sawa.
Nikaanza kubehave, it's like I'm very comfortable around them. So wakaanza kunituma sokoni, nikaanza kuambia nywele yangu nataka kutengeneza, wananipatia pesa. Nikamwambia sina nguo, wananipatia pesa. Mi na save, na save, na save.
Huyu jamaa anakujanga?
Hakuwahi kuja. Mi na save, na save, na save. So venye transport ilifika almost 2 months, nilikuwa na save ya 2K almost miezi 2. Then nikagonjeka, nikazimia. So nikapelekwa hosi. So zile narudisha consciousness, huyu mama akaja akiwa very excited. Ananiambia, "Si nilikwambia wewe si wa kuenda? Eh? Uko na ball?" I'm like, "What? Niko na ball aje?" Hey, ananiambia sasa ndio wendi. Sasa we hii ni sign we ni wetu. Wa? Ukumbuke nilikuwa ni sneak sasa the following day na nishaambia my mama ako prepared ananingoja. And now here nimeambiwa niko na ball. Mi ndio huyo tena nikazima simu. Juu sasa sijui huyu madhe namwambia nini. So nikanyamaza 3 days, nikamcall. Akaniuliza, kwani kulifanyika aje? Unajua venye ulifanya nikakuwa na worry, sasa sijui umetravel ama huja travel, umenyamaza. Nikamwambia simu iliharibika. Ndio maana sikukuongelesha. Lakini mam, niko na mimba tena. Akaniuliza aje? Nikamwambia mi hata sijui ili happen aje. Akaniambia wewe na mimba yako baki huko huko. Pengine Mungu alitaka uoleke hivyo. So wewe unakuja wapi na mimba na niko na mtoto wako hapa?
Huyo mtoto wako alikuwa wa how old now?
That time alikuwa 6, 7, almost 9 months.
And now another one.
And now I'm pregnant. Almost 9 months na niko na ball. Hey.
So kaa huko huko.
Anaambia kaa huko, wako ni your marriage. Kama watu wanakutreat vizuri kaa huko, that is your marriage. So yani hiyo psyche ya ku sneak ikadie for that moment. But back in my mind nilikuwa najiambia nikishazaa huu mtoto sikai hapa, nitaenda. But sasa sifikiri naenda wapi juu home niliambiwa siwezi rudi huko na mtoto mwingine. So nikakaa again nikiwa 8 months nikashikwa na yellow fever. So hawa watu wakaona nikaa nakufa juu walikuwa wananikalisha kwa stool wananiogesha. So I think walidhani nakufa. So wakaanza kutafutana na my dad. My dad akawaambia hivyo venye msichana wangu wako hivyo tu kwa hiyo hali mwekeni kwa gari akuje Nairobi. So me I'm thinking, ai, mi mwenye mpaka naoshwa nitakaaje kwa gari mpaka Nairobi? Sitafika, aki sitafika, nitakufia kwa barabara. So nikamwambia leteni niongee na babangu mwenyewe. So venye babangu tu alisikia sauti yangu hivi akaniambia, Nancy, saa hii ugonjwa ndio imekurudisha, saa hizi ndio unanitafuta, panda gari ukuje, wakuweke tu kwa gari ukuje hivyo venye uko. Nikamwambia dad, siwezi fika hivi venye niko, hata naogeshwa. So akaniambia wacha upone, ukijifungua tutaongea hii maneno vizuri. Na after 2 weeks nilikuja nikasikia poa kidogo, then after 2 weeks nikajifungua. So after nimejifungua sasa nikacall my mom, nikamwambia mom, nimejifungua vizuri, mi bado akili yangu inapiga kutoroka. My mom akaniambia utoroki, huko ni kwako, huko ndio utakaa. So nikamwambia sana kaaje na mtu hata anijali. But then that guy alikuja nikiwa na hiyo 8 months pregnancy, hiyo nikiwa mgonjwa. Hiyo ndio time alikuja after all that time. And after tena nimejifungua akarudi Nairobi, akaniacha huko, akaniacha tena kwao. So mi nikaenda nikaambia hawa watu, sasa kama mimi ni bibi wenyu, si basi twende niwaonyeshe mamangu kwetu, mjue natoka wapi. Apparently wakakubali. So wakaplan, then tukaenda na mtoto. So my mom huko nishamwambia anakuja, my mom ashaambia my dad Nancy analetwa. So you can imagine, I don't know, si Waluhya, ukisikia msichana wako anakuja na anakuja na mjukuu, kuna tu ile special welcoming yenye wanakuaga nayo. So my mama hakuwa na doa, akaenda akakopa, my dad akaongezea ingine. Juu at the end of the day akaita ma aunties, juu at the end of the day wanajua kuna kabahasha watapatiwa. Na my dad pia anajua kuna yenye atatumiwa even in his absentia. So wageni tukafika. Do you know these people never carried a single coin for my mom? Not even one shilling. Na walikula, wakakunywa, wakalala, wakatoka the next day. Not even one bob. So my dad hiyo story ndo hakuwahi taka kusikia. Yeye alijua tu tuliletewa pesa mimi na mamangu tukajipanga.
Mkaficha.
Yeye tukamtoa juu hakuwa. So ili take to the hand of God kumconvince there was no money.
Hakuna pesa yoyote iliachwa. Actually kenye mamangu alipelekewa ni ndizi. Na mama amepanda ndizi mingi sana kwa shamba. So sijui walikuwa wanampelekea ndizi ya nini. Ndizi moja hivi kubwa. Hiyo ndio mamangu alibebewa. So mi na utoto yangu nikajiambia, maybe juu hawa watu ni hii tribe na sisi ni hii tribe, maybe hivi ndio huwa wanafanya, then tutarudi officially sasa vizuri. It never happened and I thank God it never happened. So tukitoka huko nikirudi, my mama alikuwa ashaniambia sasa ukirudi huko utapika kwako, usipike kwa huyo mwanamke, umekuwa mwanamke sasa on your own, so cook for yourself. But
So you still went back?
I went back there. So akanifanyia shopping na akaniambia rudi upike kwa nyumba yako. So mi kwenda and of course nikaanza kupika kwa nyumba yangu, na venye food yangu iliisha, nikirudi kwa mother in law akaniambia, enda kwa mama yako akupatie. Na mama yangu ako all the way. So mateso ikanitandika. Nakumbuka kuna time nilikuwa nimekosa hata sabuni ya kufua. That time nilikuwa nafunga mtoto napkins, zilikuwa zimeturn color, si white si brown, mimi sijui ilikuwa color gani. Chakula sikuwa naona. Uzuri kulikuwa na mtu alikuwa amepanda watermelon. So nilikuwa nabebana na mtoto wangu akiwa na 2 months na leso. Namlalisha hapo kwa shamba ya watermelon na kana kula watermelon.
Ni kuiba unaiba?
Hapana, nimekaa na mtoto wangu sasa nitaomba nani na sijui ni za nani. Nakaa nikule. So nikakula nikakula nikashiba. Huyo mtu wa hizo watermelon akakuja akanipata hapo. Hata hakuongea. Hata hakuniongelesha. Tuliangaliana tu hivi kama two strangers. Na akaenda. Nilikuwa nikitoka kwa shamba ya watermelon kwa maembe. By the way kulikuwa na fruits mingi. So Maembe ina mwenyewe, mti za maembe ziko all over.
Na maembe ni ya nani?
So unakula tu maembe. So hiyo ndio ilikuwa food yangu. Niko na hii mateso imekuwa too much. Then nika decide sasa si mimi ni bibi. Huyu jamaa sijui kwake ni wapi Nairobi. So hata nikisema natoroka naenda kwake, sijui naenda kwake wapi. So nikasema haidhuru, mimi nitatafuta fare nitoroke. Nikifika Nairobi nitajua naenda wapi.
There you go. We Evangelist Nancy Kolomani. Who does that? Yaani mtu anakudanganya ya kwamba mama mgonjwa na wanajua kuna mpango ambao amepanga huko na kwenda kuolewa. Unafika huko ndio unajua kwamba wewe ni mke wa mtu. Kimchezo mchezo hapo ujauzito. Hey, hata mume huyu ambaye unasema ni mume wako, hata Nairobi anakoishi kwenyewe hujui. Sasa unatandikwa na matatizo huko, yuko Nairobi, you know, mother-in-law naye hapa anakuambia sasa kajishughulishe ama kamwambia mama yako akupe chakula. Hey, hey, sasa hata wacha nikwambie by the way, haujasikia bado. More is coming. There is a lot that has really happened kwa maisha ya mgeni wangu hapa, Evangelist Nancy Kolomani, na hatuwezi tukamaliza sasa hivi maanake hata muda umekwisha. Kwa hiyo itabidi tunasubiri mpaka awamu ya pili ambayo inakuja Jumapili ambayo inakuja. Hii and Kamiti is my very good name. Tukutane hapa Sunday and I know ya kwamba utaweza kujua nini ambacho kilifuatia. Amefanya uamuzi ya kwamba nitatoroka hapa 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 hapa, nitatoka hapa. Lala salama. Hey.